Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, pia ni katika dimba la Amani hili, moja kati ya mitanange ya kukata na shoka, Azam mikononi mwa mnyama mkali Simba, kinara wa VPL pale katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo hii katika dimba hili tutakwenda kushuhudia moja kati ya mtanange wa kukata na shoka, vuta ni kuvute. Azam akipoteza tu kesho Kilimanjaro 5 itakuwa inamhusu pia. Tuambatane pamoja kutazama mtanange huu mpaka ukamilifu wake pia. Hatimaye dakika ya 59 Azam wanatangulia hapa, moja kati ya magoli mazuri kweli kweli ambayo yameenda kuwaduaza mashabiki, lakini pia hata benchi la ufundi. Mpira bado unaendelea kuchezwa kwa kasi ya ziada pia, wote wakijaribu kusisaka alama tatu muhimu waweze kubaki au la kusonga katika hatua inayofuata. Hatimaye dakika 90 zimekamilika na mtanange huu Simba amekubali tena kunyolewa mara baada ya mtanange huu wa leo. Kocha wa klabu ya soka ya Simba anatueleza nini haswa mara baada ya kupoteza, na amesalia na mechi moja tu ngumu kweli kweli dhidi ya vijana kutokea katika taifa la Uganda, nazungumzia URA.
Sikuzidiwa. Simba imecheza mpira mzuri sana, wala siwezi kulia, lakini tumekosa bahati ya kufunga. Tumezipata nyingi kuwashinda, tumefanya mistake moja basi imetokea, ndio mpira wetu.
Sasa una mechi ya mwisho na URA ambayo inahitaji kushinda.
Haijaisha mpaka dakika ya mwisho, tutapambana mpaka dakika ya mwisho.
Kwa upande wao Azam pia tulianza kwanza kuzungumza na moja kati ya vijana ambao wamefanya kazi kubwa leo kudhibiti mikiki mikiki ya fundi Boko. Namzungumzia Yakubu. What really made you go under such a great pressure against him?
Boko is our former player, and anytime we have to play him out, if he score against us, it's not Yeah, it's a big challenge.
It's a big challenge to you. Anyway, you are left. No, this was your last game, and everybody thought that tomorrow is like you will be going back home. But finally, you won it. What was the secret behind?
We are the defending champions, so we know anything can happen. And as we came here, we know we are coming to defend our title. So we are not just here to play, to just come and add up to numbers. We came to defend our trophy.
You had a bad game yesterday. You lost one against URA. Everybody thought that you would come out very tired and you couldn't make any sort of wonders today. What was really the secret behind?
Simba is always a derby.
Cheche akapata kufunguka haswa nini siri ya mafanikio haya na kwa nini pia wameweza kumnyoa tena kwa mara nyingine mnyama mkali Simba katika michuano hii ya Mapinduzi Cup, na wanakata tiketi kuelekea katika hatua ya nusu fainali pia.
Na hii furaha kwa sababu kwanza nimepata ushindi, pili nimeifunga timu ambayo yenye washabiki wengi na timu ya siku nyingi, lazima tufurahi.
Kwa hivyo unajifurahia kuifunga Simba, sio kuwania kombe la Mapinduzi?
Hapana, pamoja na kombe, kombe linaanzia kwenye ushindi wa timu moja mpaka ya pili mpaka unachukua kombe. Kwa hiyo unapoanzia kwenye timu moja lazima uanze kufurahi taratibu taratibu kuelekea kwenye mchezo mwingine.
Wapinzani wako wanasema ni bahati tumepata goli hilo moja.
Mimi nasema mpira umechezwa dakika 90. Ndani ya dakika 90 kama mtu huna bahati ndani ya dakika 90 basi sio nani, sio tusemeje, lakini mpira umechezwa, tumeingia na plani yetu, imefanikiwa.
Na hadi kufikia hapo tukwambie tu hatuna tena la ziada pia. Tukusihi uendelee kubaki nasi, usisite kulike, kushare pamoja na kusubscribe web page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Naitwa Simon Charles Kisinza.